Na uchaguzi huu unatanguliwa na mambo mbalimbali. Jambo mojawapo ni pamoja na kujiandikisha, na kuna kujiandikisha kwa namna mbili, kwa sababu nimewaambia tunazo chaguzi mbili ambazo ziko mbele yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, wapiga kura ni wale watakaojiandikisha kwenye daftari la wakazi katika maeneo husika wanayoishi. Daftari la nini? La wakazi. Kwa hiyo tarehe zitafika, msimamizi wa uchaguzi atatangaza tarehe ya kujiandikisha, na inawezekana kabisa kwa sababu ya hila za CCM hawataki watu waende kupata haki ya kupiga kura. Naamini hizo siku zitakuwa chache. Kwa hiyo mjipange, watakapotangaza tarehe ya kwenda kujiandikisha, mjitokeze kwa wingi kwenye daftari hilo la wakazi kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wake. Tusipojitokeza kwenda kujiandikisha, haya yote tunayoyafanya, ngoma, mapokezi, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo vijana mjitokeze, watu wa rika zote, wakina mama, wazee, jitokezeni kupiga kura. Lakini ukishajiandikisha kwenye daftari la wakazi, kutakuja tena zoezi lingine la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwenye daftari hilo la kudumu la wapiga kura unapewa na kile kitu kinaitwa kiparata. Sawa sawa, kile kichinjio kile cha kumchinja CCM mwakani. Sawa sawa. Kwa hiyo kutakuwa na mazoezi aina mbili tofauti kuhusu uandikishwaji. Kwa hiyo usije ukajiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ukasema umemaliza. Bado kuna zoezi lingine ambalo nalo litafanywa mwaka huu huu kwa mujibu wa ratiba ya tume. Tumeelewana ndugu zangu wa Kisumba? Tumeelewana? Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa ratiba utafanywa tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka huu. Kwa tarehe 27 ndio kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya maelekezo hayo, nitaomba, tunazo taarifa kwamba wenzetu wa mboga mboga badala ya kuwafikia wananchi kueleza sera, kueleza wamefanya nini ili wawape haki wananchi kwenda kupiga kura, wao wanatengeneza mikakati ya kuhujumu uchaguzi. Na watu wanaotarajia kuwatumia ni watu wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Kundi la pili ni watumishi wengine wakiwemo mabwana shamba, wakiwemo walimu na watu wengine. Hao ndio CCM inatoa maelekezo kwa namna ya kuvuruga uchaguzi. Na kundi la tatu ni jeshi letu la polisi. Hayo ndiyo makundi ambayo CCM wanatarajia kuyatumia ili kuhujumu uchaguzi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akishinda, Wanamtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa sikilizeni makamanda. Safari hii tumesema hatutoria. Safari hii tumesema hatutokwenda mahakamani eti kukata rufaa. Tutagawana majengo ya serikali. Wao watakwenda mochware, sisi tutakuwa tayari, wao watakuwa tayari, wao tayari kwenda mochware, sisi tuwe tayari kwenda magereza. Hatutakubali kuibiwa.